CAF, kilichobaki ni kulipa tu Yusuf Mkule.
Hamwezi kuandika barua ya kukata rufaa.
Ya, ukitazama ile hukumu Yusuf Mkule imetoka jana jioni, wakati huo tayari ofisi zimeshafungwa. Kwa hiyo hii leo ndo tunakwenda kujadili na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba. Baada hapo tutafanya maamuzi kama ni kukata rufaa ama kulipa faini, kwa sababu wanatakiwa kama ni kukata rufaa utangaze immediately baada ya kupokea taarifa na ukate rufaa ndani ya siku 3. Kama ni kulipa faini basi ulipe faini ndani ya siku 60 katika maelezo ambayo wameyaweka wao. Kwa hiyo taarifa rasmi ya kwamba tunalipa ama tunakata rufaa tutaitoa hapo baadaye baada ya majadiliano na mtendaji mkuu wa klabu ya Simba.
Ilikuwaje sasa Ahmed, hili jambo likafanywa na klabu kubwa kama Simba?
Ni jambo gani kwani?
Jambo la kuwasha moto katika uwanja ambao ulikuwa unachezwa mechi tena ugenini.
Haya yameshapita Yusuf Mkule, nalipa adhabu hiyo, basi maisha yanaendelea.
Ni wazi kwamba mmepata funzo kubwa sasa kwa adhabu ambayo mmepewa.
Na ndivyo mtu mwerevu alivyo, kila hatua anajifunza, kila hatua anapata somo jipya. Ni kweli tumejifunza na maisha yanaendelea na tutakuwa bora zaidi huko mbele.
Basi mwaombe radhi wana Simba kwa sababu tukio ambalo mmelifanya limewatia doa sio tu wachezaji na uongozi, hata wanachama wa Simba na wadau wa soka Tanzania.
Haya ndo maisha ya mpira Yusuf Mkule, taomba radhi leo, taomba radhi kesho. Kwa hiyo muhimu ni kwamba tumejifunza na maisha yanapaswa kuendelea.
Lakini kuomba radhi ni uungwana, Ahmed Ally.
Wana Simba wamekwambia wamekasirika Yusuf Mkule, winga.
Hapana. Hii inaonekana kabisa kwamba wananung'unika na pengine hata pesa ambazo mtalazimika kuzilipa zingeweza kutumika kwenye shughuli nyingine. Hata hapo Bunju mngeweza kuweka hata viti kidogo vya kukaa katika eneo la jukwaa kuu.
Ya, tuseme tu kwamba si tukio zuri la kulifurahia na sio tukio zuri la kupendeza. Kwa hiyo wanasimba wapo ambao wamejisikia unyonge, lakini yote kwa yote haya ni mapambano. Tuwatake radhi kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamekwazika, namna moja ama nyingine wamehisi kuchafuliwa, na tunaahidi kwamba vitendo kama hivi havitajirudia tena, na kama ambavyo nimesema pale awali ya kwamba tunaendelea kuwa bora zaidi katika vita yetu.
Ewa, huo ni uungwana sasa, kwa sababu muungwana siku zote hufanya kazi zake kwa vitendo.
Huko sahihi. Na ukiacha maskara mbali, winga, ukweli ni kwamba kidogo ilichafua hali ya hewa, ilichafua taswira ambayo Simba Sports tumeijenga kwa muda mrefu, lakini yote kwa yote inaangukia kwenye eneo la bahati mbaya. Hakuna ambaye anapanga kufanya vitu kama vile makusudi, lakini mwisho wa siku ni kwamba tumejifunza pakubwa, na kwa wale ambao kwa namna moja ama nyingine wamekwazika na tukio lile, basi tunarudia tena kuwataka msamaha na maisha yaendelee.
Tubaki na pumzi ya moto, sisi tuwapige pumzi ya moto tu, inawatosha.
Ya, na ni kweli pumzi ya moto inawavuruga. Kwa hiyo sisi tunawekeza zaidi hapo na tunaamini kabisa kwenye pumzi ya moto itatuvusha.